Yenu kwa sababu wazazi wako wamesema, walisema we sungula, walisema we nyau, walisema huna akili, walisema huna maana. Hebu leo jitamkie mazuri mwenyewe. Ondoa hilo jiwe, ondoa hilo jiwe kwa jina la Yesu, ondoa hilo jiwe. Hayo matatu yalikuzika, yalikuwa hayajakuzika. Uko tayari kufufuka? Wangapi wako tayari kufufuka? Wako watu walio tayari kufufuka. Jiwe lingine ni magonjwa. Magonjwa. Na kwangu huku nimesema hali ya mwili. Hali ya mwili ni jiwe. Haleluya. Haleluya. Wale waliosoma saikolojia wanajua kuna namna watu warefu wanavyofikiria, kuna namna watu wanene wanavyofikiria, kuna namna watu wafupi wanene wanavyofikiria, kuna namna watu warefu wembamba wanavyofikiria. Waliosoma saikolojia wanajua. Na unaweza ukafikiria kwamba hali yako ya mwili pia inaweza likawa jiwe. Kuna mtu umezaliwa, pengine hapa hampo, lakini umezaliwa hauna macho, yani hauoni. Hii sio sababu ya wewe kutokuinuliwa. Umezaliwa hauna miguu, hii sio sababu ya wewe kutokuinuliwa. Labda umeendelea baadaye umekatika mkono, hii sio sababu ya wewe kutokubarikiwa, kutokuinuliwa. Labda umezaliwa hauna baba, hauna mama, hali ya kimwili, hii sio sababu ya wewe kutokuinuliwa. Usitumie hiyo kujieleza, mimi yatima. Achana na hayo mambo. Yuko Mungu aliye baba yako amejitambulisha. Acha kujitambulisha mimi mjane, haisaidii kitu. Yuko Mungu aliye mume wa wajane, yeye ukimtegemea, hilo jiwe litaondoka. Bwana atawainua watu, Bwana atainua vipawa, Bwana atakuinua pamoja na uwete ulionao, pamoja na upofu ulionao, watakutafuta. Kwani nyinyi hamwajuaji kuna wabunge hawaoni, kuna wabunge ni mazeruzeru, kuna watu wana nini sijui, kuna jamaa moja sijui ni Liingereza lile halina miguu yote, Alex atakuwa analifahamu, lakini linafanya mambo ya kutisha na ni tajiri. Hakunaga hali ambayo itazuia wewe uliye mtu wa ndani usifanikiwe. Unaweza ukawa hauna macho ya nje, lakini macho ya rohoni na akili na uwezo wako wa kupambanua mambo. Macho ya rohoni hajawahi kuwa giza hata siku moja. Miguu ya rohoni haijawahi kuwa na uwete hata siku moja. Hali yako ya nje, hali yako ya mwilini, eji yako. Maana kuna wengine hapa mnatembelea eji. Ningeolewa mwaya kama ningekuwa na miaka 28. Saa hii niko 36 ndo basi tena. Mwambie mwenzako ache ujinga wewe. Simama kwa miguu yako, maana mawe hapa ni mengi, nitawapiga mawe mwisho. Mwisho mtasema mawe yamezidi. Haleluya. Kanisa, haleluya. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu, kama ayara, kama ayara atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu. Nataka niombe na vijana kwa ajili ya uchumi, au mtu yeyote ambaye anaona jiwe kwenye uchumi, anaona nyakati ngumu kwenye uchumi ambazo anapitia, ndoto alionayo na mazingira mahali alipo leo, anaona kuna ushindani mkubwa sana. Natamani niombe na wewe kwenye eneo hilo la uchumi, lakini pia nitaomba na wewe kwenye eneo la magonjwa. Unajua kitu kinachokukwamisha ni magonjwa.
Yawe ya aina yoyote ile, tunapoabudu utasogea hapa mbele. Macho yako na mikono yako juu, sema maneno haya kwa imani. Inawezekana kinachokukwamisha kwenye uchumi ni magonjwa pia, na inawezekana jiwe linalokusumbua pia ni magonjwa. Kila ukitaka kupiga hatua, magonjwa yanainuka, matatizo yanainuka. Inawezekana ni yako ndani yako au ndani ya mtu mwingine, lakini yanagusa uchumi wako. Kila ukiwaza kununua uwanja mahali, kuna tatizo la familia linalotumia hela zote, zikiisha unapona. Mwambie Bwana Yesu leo kwamba natamani hili jiwe liondoke. Sema maneno haya nyuma yangu, mpaka kule nyuma. Unatamani kuomba na sisi kule nyuma, sema haya maneno nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, leo tunapoadhimisha Pasaka ya 2023, najiungamanisha na nguvu yako pale Israeli, tukio la kufufuka lililofanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Leo Yesu, ninasogea mbele yako. Yule malaika aliyeondoa jiwe na nguvu za mbinguni na Yesu akafufuka, huyo malaika aje ndani yangu sasa, aje ndani yangu sasa, aje kwenye uchumi wangu, aje kwenye biashara yangu, aje kwenye magonjwa yangu. Kila jiwe la umaskini, la magonjwa, la kushindwa, la historia, la maneno ya watu lililonikalia, hata sisongi mbele, hata siinuki, katika jina la Yesu leo ninalivingilisha likae mbali na mimi, nitoke kwa utukufu, niinuke kwa utukufu katika jina la Yesu. Hili jiwe linalosimama kwenye mahusiano, kila anayekuja kwangu ni tapeli, leo ninalikataa, nalivingilisha. Hili jiwe linalozuia masomo yangu, linalozuia elimu yangu, linalokamata elimu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu ninalisukuma mbali. Haijalishi hali yangu ya sasa, nitainuka tena. Haijalishi wengine wanavyoniona, nitainuka tena. Haijalishi hali yangu ya sasa, nitainuka tena kwa jina la Yesu. Rudisha mkono wako, weka mkono wako kifuani, halafu mweleze Mungu polepole. Mwambie Mungu taratibu, mwambie hili ndio jiwe. Nina maono ya kuinuka, nina maono ya kufufuka kiuchumi, nina maono ya kuwa mtu mkubwa, kuwa mwekezaji mkubwa, kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini vikwazo vinainuka mbele yangu, vinazuia nisiendelee mbele, vinazuia nisiinuke. Anza kumwambia Mungu sasa kwa sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta hawa watu mbele ya uso wako. Wengine ni mahusiano, wengine ni uchumi, wengine ni wachumba wanawasumbua, wengine ni elimu, wengine ni magonjwa yanawatesa, tena magonjwa ya kurithi. Wengine wana magonjwa ambayo wanajua yatawaua. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la msalaba na kwa nguvu ya kufufuka, ninafuta kila laana inayoinuka juu yao, kwao na uzao wao, kwao na vizazi vyao. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea hiyo roho, ninakemea huo ufalme wa giza, ninakemea huo uharibifu kwa jina la Yesu. Ninaiachilia neema ya Bwana ndani yao sahihi. E Bwana, wewe Bwana uliyefufuka, kaguse uchumi wao, kaguse maisha yao, kaguse, kaguse kila mmoja aliyoko hapa. Pokea, pokea. Wanaoponywa mponywe, wengine ni uzao wenu uponywe, wengine ni matumbo yenu yaponywe. Pokea uponyaji. Na wewe unayetusikia huko YouTube, pokea uponyaji. Mungu afungue milango ya baraka kwenye uchumi wako, milango ya baraka kwa watoto wako. Pokea in the mighty name of Jesus. Receive now. Pokea katika jina la Yesu. Tunakuunganisha na madhabahu ya Bwana. Hayo machozi yako Yesu akayaangalie, Bwana akakuvushe na hayo maneno unayomwambia rohoni, Yesu akakuvushe katika Tumeomba na watu wote sema amen. Pigia Yesu makofi mengi kabisa ya mashangilizi. Ukimwamini Bwana kuna kitu ametenda maishani mwako.